Diego, habari za wakati huu kamanda?
Ah, njema kabisa.
Ndio bwana, mambo ni mengi kweli kweli.
Eh. Mm.
Tumepata kupiga story toka ili jambo linaanza mpaka sasa lilikofika, lakini yameibuka mambo mapya kuhusiana na masuala mazima ya madeni.
Mm.
TFF wanadaiwa na Yanga, nao TFF wanasema pia wanadai Yanga Afrika. Kwa upande wako na vyanzo vyako, mambo haya kwanza tuanzie, yamekaaje kwa mujibu wa zile barua zao zote, kwa maana ya TFF pamoja na Yanga Afrika?
Of course kwa namna ambavyo limekaa sakata zima ili tangu kuanza, inabidi uwe na jicho la ziada kuweza kuyaona yaliyo nje ya box.
Okay.
Kila mmoja sasa hivi amebebwa na upepo wa madeni, madeni, madeni.
Mm.
Kila mmoja anazua la kwake.
Mm.
Tutakosa tayari kuna miruzi mingi, mbwa anapotea eh?
Okay.
Miruzi ishakuwa mingi, lakini tukienda kwa usahihi, tukiangalia namna ambavyo sakata limeanza, ni Young Africans ndiye ambaye ameliibua swala la kuhusu madeni.
Mm. Okay. Madeni ndio.
TFF alizungumza vizuri kwamba Young Africans ametuletea matakwa yake haya hapa manne. Yes, ukiangalia kwa namna ambavyo sakata hili limeanza mpaka kufika hivi sasa, utaona ni kwamba Young Africans ndiye ameyaibua madeni na victim ni shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania ambao ni TFF.
Yes.
Na ni victim kwa maana ipi? Young Africans ameweza kuyaibua yale ambayo wamekuwa wakiyafanya siri.
Okay.
Young Africans ni kama ameamua kuvaa mabomu kwamba liwalo na liwe, unaendelea kuficha nini sasa?
Ndio.
Ile hali hao ambao unaendelea kuwafichia wanaendelea kukukandamiza kwa yale ambayo wanaendelea kuyasimamia wao.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunafahamu kwamba Young Africans ana sababu hizi hapa za kuto kushiriki michezo ya ligi kuu, lakini kumbe ana zaidi ya sababu hizo za kuto kushiriki pia kwenye michuano ya kombe ya CRDB.
Ndio. Okay. Mm. Kwenye michuano ya CRDB. Sawa.
Na CRDB alichokifanya kutoa statement kuelezea yale ambayo anayafanya ni amekuwa very correct.
Mm.
CRDB yeye alipaswa kwa nafasi yake kama mdhamini, mimi sitoi hela kwa vilabu, natoa hela kwa walioniuzia hii michuano.
Mm. Ndio. Mm.
Ina maana yeye hela yake anapeleka kwa TFF. TFF ndo ambaye anamiliki kombe la FA. Kombe la FA ni kombe la ndani la TFF wenyewe. Alafu ina maana kama TFF anakuwa anatoa zawadi kwa mshindi wa hilo kombe husika, na ambapo hapo awali ilikuwa ni dau kiduchu, lilipotafutiwa mdhamini, ina maana dau likapanda maradufu kwa zaidi ya mara tano kama sikosei.
Mm. Ndio.
Ina maana zile pesa zinaingia kwa TFF moja kwa moja, na TFF ataendelea utaratibu ule ule wa kuwalipa washindi mara baada ambapo michuano inatamatika.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kama walikuwa wana taratibu zozote za kulipana, Young Africans amekuwa very open kwamba sisi tuonyeshe vile ambavyo ulikuwa unatulipa wewe TFF.
Yeah. Mm.
Na TFF wao wanadai kwamba sisi ndo tunawadai nyie Young Africans. Kwa hiyo cha kufanya, mleteni mtu wenu wa mahesabu tuje tupige naye hesabu hapa. Young Africans walichokifanya tena ni kuwa very open.
Mm.
Sisi hayo mahesabu tunaweza tukayafanyia hapa hapa hadharani, sio lazima mtu aje alete mje mpige naye hesabu.
Mm.
Kwa hiyo ina maana huyo mtu ameenda kupiga hesabu na TFF, na Young Africans ameziweka wazi hesabu husika ambazo wanaenda kuzipiga huko, kwamba ameweka mchanganuo, misimu mitatu hamjatulipa, pesa hizi hapa, hela za udhamini wa timu ya wanawake na vijana hizi hapa, almost milioni 436 na kitu kama sikosei, 490,000 kitu kama hicho.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Na sisi mkikatakata hizo hela zenu zote, sisi bado tunawadai milioni 200 na ushee.
Ndio.
Ina maana bado deni liko pale pale, yani hata kama na nyie tuliwaruhusu mkatekate hela huku, hata mkizikata hammalizi, zinabaki kama milioni 200.
Okay. Mm.
Na hilo swala kwa sababu Sio jambo la Yanga kutunga ameliibua leo.
Yeah.
Tulishaandika taarifa awali, yani Yanga wao tayari washaandika taarifa tangu mwaka jana kwamba jamani, pesa zetu vipi huko, simshakatakata ya kwenu, lililobaki la kwetu lile tupeni sisi.
Walishaziandika. Sawa.
TFF wanaingia huku, wanatokea huku huku huku, na mimi napata na libeba kama lilivyo hivi.
Wanatokea huku, ndio.
Kwa nini Yanga hao hao waliandikia barua TFF na bodi ya ligi mara baada ya dabi kuahirishwa? Yanga wakaja na majibu gani? Kwamba hatukujibiwa barua.
Hatukujibiwa.
Ina maana TFF wana taratibu hizo pia. Sasa kama Yanga ajibiwi, vipi kuhusu timu zingine huko?
Yes.
Ina maana kuna uduni wa uendeshaji wa huduma zinazopatikana ndani ya shirikisho la soka nchini Tanzania, aidha kwa shirikisho yenyewe kuwa duni kutoa huduma au kwa makusudi kuto kutoa huduma kwa baadhi ya vilabu.
Yeah. Ndio.
Na moja kati ya wahanga ni Young Africans ambao wamekuwa wakipata changamoto ya kuto kujibiwa barua zao, kutopewa stahiki zao. Young Africans wameweka wazi hivyo. Sasa TFF unapoenda kusema tena kwamba mi sidhani kama walipaswa kujibishana na Young Africans kusema kwamba sisi ndo tunawadai nyie, kwa sababu mkishapiga hizo hesabu na mkaonekana kwamba bado nyie ndo mnadaiwa TFF, manake mtabidi mje mtoe tena taarifa kwamba jamani, baada ya kupiga hesabu tumegundua tunadaiwa kiasi kadhaa.
Ndio. Yeah. Baada ya kupiga hesabu tunadaiwa kiasi kadhaa. Okay.
Kwa hiyo ina maana mtaumbuka nyie. Sasa TFF watatoa hiyo taarifa?
Ni changamoto.
Yaani TFF watatoa taarifa, jamani, tumepiga hesabu tumeona kwetu tunadaiwa.
Ndio.
Sawa, mbona hii taarifa mmetoa real quick? Kwa nini taarifa kuhusiana na dabi na nini mliosema mtayachunguza hamkuyatoa mapema hivi? Ili mmelijibu hapo kwa hapo.
Yeah.
Mbona mengine mmekalia kimya
Toka tarehe 8 walikaa kimya na tumejifunza kuona kwamba kumbe TFF inaweza kujibu kwa haraka zaidi.
kwa haraka sana? Kwa sababu limetoka tamko, wamejibu kwa tamko.
Ndio. Yeah.
Yanga wanafanya press, wao walitangulia kufanya press.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ni mambo ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa.
Diego, na nimekusikiliza vizuri, lakini wakati tunaanza mahojiano nilicheza clip hapa na watazamaji waliona juu ya Andrew Mtine, CEO wa klabu ya Yanga, amezungumza kwa herufi kubwa kwamba hakuna cha kujadili Yanga, tunachotaka ni pesa zetu za ubingwa.
Ndio. Ndio.
Tafsiri sahihi kwamba Yanga Afrika wamegomea hata kwenda kuzungumza na TFF kwa maana ya walivyopanga asubuhi kuonana.
Ndio. Sahihi.
Sasa hii inaleta picha gani? Kwa sababu CEO ndio mtendaji mkuu wa klabu amesema hawana cha kwenda kupiga hesabu wala cha kwenda kuzungumza wala cha kwenda kukijadili, wanachotaka ni pesa zao za ubingwa, full stop.
Sahihi. Sasa hivi nataka niongee na ambao wanatutazama kupitia Kings Media.
Yes.
Tuseme wewe ndo unadaiwa au wewe ndo unadaiana na mtu, anakwambia deni analijua na wewe unajua, hesabu zenu wote mnazijua, anakwambia njoo tupigiane mahesabu.
Yeah.
Mahesabu gani? Kwa sababu hesabu unajua na mimi najua, mahesabu gani unataka tupigiane? Young Africans wanaingia kwenye huu mfano. Nimezungumza hapa kwamba Young Africans walichofanya kabla ya kupeleka huyo mtu kwenda kufanya hayo mahesabu huko, mtafungiana ndani mpige mahesabu.
Yeah.
Sisi tumewaletea mchanganuo huu hapa. Wametoa taarifa kwa umma Young Africans, wameainisha mchanganuo wote kwamba sisi sio mnachotudai, ambacho mnatakiwa mkatekate ili kufidia ada za usajili, ada za vibali vya hapa na pale, ni hiki hapa, kateni cha kwenu, kinasalia hiki hapa almost milioni 200.
Yes. Ndio. Ndio.
Hiko ndicho ambacho sisi tunakidai. Hiyo ni Young Africans imetoa hiyo statement. Then mahesabu ya nini?
Ndio.
Mahesabu tayari hayo hapo yako wazi. Then unataka nini tena? Wewe cha kufanya, ingiza muamala wa watu, weka risiti, wewe tumia risiti watu, na ninakuhakikishia Young Africans wakipokea mpunga wao, risiti wataiposti.
Ndio.
Ila kuhakikishia. Kwa sababu gani? Si wanataka mambo yanyooke. Ina maana as long as TFF wataendelea kukaa kimya, Young Africans naye ataendelea kukaa kimya, itafika siku ya mechi hakuna atakayesogea uwanjani. Na Young Africans wako very comfortable na hili kwa sababu wanajua wao wanahitajika wacheze hiyo fainali. Kwa bila kupewa kutimiziwa matakwa yao hawatoweza kuicheza fainali. Young Africans wanapata udhamini kutoka CRDB kwenye michuano ya kimataifa nafikiri, na baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakishirikiana kwenye huduma tofauti tofauti.
Mm.
Tumeona hata kwenye kuelekea kilele cha siku za wananchi wamekuwa wakishirikiana nao kwa misimu kadhaa, wanafanya kazi kwa karibu. Sioni CRDB akiwa tayari kuteteresha mahusiano yake yeye na Young Africans kwa sababu ya TFF.
Ndio.
Naona CRDB wakienda kukaa chini na TFF, bwana TFF, kwani kulikoni? Waingizieni cha kwao.
Mm.
Naona CRDB wakifanya hivyo, kwenda kukaa chini na TFF walimaliza hili. Kwa sababu gani? Young Africans yeye ndo tayari amekaa upande wa haki, kwamba mimi hata mkisema mnanidai, kateni hela yenu, sina baki bado ambayo mimi nawadai.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Young Africans yeye anaweza kukaa tu amerelax, na ndio maana wanaweza wakaamua kushiriki au kuto kushiriki kwenye vikao vyovyote vile vinavyohusu hesabu.
Okay.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Hawalazimiki kufanya hivyo. Kama mnataka hesabu, tumewawekea mchanganuo, tumeuposti kwenye mitandao yetu ya kijamii, tumeweka taarifa kwa umma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyie nendeni mkarejee, ni sahihi au sio sahihi. Kama tumepotosha tuambieni.
Mm. Na nyinyi mtuambie.
Lakini mpaka kufika hivi sasa, kama walijibu ile taarifa kwamba wao wanawadai Yanga TFF,
Yes. Mm.
waliitoa mapema sana taarifa.
Okay.
Hatujaona taarifa ya wao kukanusha taarifa nyingine ya Yanga waliokwenda kuitoa.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana TFF wamekubaliana na kwamba kweli tumekatakata hela yenu, lakini bado mnatudai.
Mm. Bado mnatudai.
Hilo wamekubaliana nalo, hawajalikanusha.
Okay. Mm.
Lakini wanaitekeleza vipi ndo hatutopata hiyo taarifa kwamba tumeshawalipa kweli walikuwa wanatudai, hiyo sahau.
Yes. Mm. Sawa, wakati tuko mapumziko, Young Africans akiwa anaongoza goli 3 huku TFF goli 2, kuna kitu pia nataka tutazame kabla ya TFF kuja kuchomoa ama Yanga kuongeza goli lingine la 4, kwa sababu vita bado mbichi na sasa hivi tupo tunasubiri zile taarifa kwa umma.
Sahihi.
Sasa mambo kama haya yanapotokea vitu vingi vinaibuka, na ziko taarifa ya kwamba TAKUKURU nasikia na wao wameanza kuhakikisha wananusanusa harufu ili waanzie kuingia, wanatafuta mlango upi utakuwa sahihi wa kuanza kuingia kwenye hili jambo. Je, kwenye meza yako hizi taarifa ziko hivyo? Na kama ziko hivyo, tunaomba utuambie kaka Diego, je, zitaleta athari gani kwenye ligi kuu, hasa viongozi ambao watakumbana na hii kadhia ya rushwa?
Siku ya sikukuu unapita mitaani unasikia harufu ya pilau, shekhe, unaachaje?
Mm.
Wewe TAKUKURU shekhe, unasikia harufu ya maakuli kama hivi.
Ndio. Watu wanazungumza mambo, huyu kanizurumu, hela zangu wamezifidia.
Yaani unaachaje? Hiyo ni serikali tunaizungumzia.
Alafu hiyo ni utakatishaji au nini inakuwa?
Of course kesi yake hapo ni endapo ikagundulika kuna ubadhirifu unafanyika, kuna namna, kwa sababu TAKUKURU wanachokuja kukifanya ni hesabu za mapato na matumizi, kila kilichokuwa kinaingia na kila kinachotoka, na yakifanyika hayo mahesabu TFF hatunayo tena.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Toka. Okay. Ala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi inaweza kawa ni TFF mikononi mwa TAKUKURU.
RIP TFF. Zikifanyika hizo hesabu TFF, wale watumishi wake hatunao tena.
Ndio. Usiniambie kwamba huenda kikatokea kile cha Jamali Malinzi.
Kwa nini?
Mm.
Rejea nyakati za Jamali Malinzi, kwa sababu hapo kinachoenda kufuata ni kwamba mnasimamishwa kupisha uchunguzi, hesabu zifanyike, na kama kuna hesabu tu za mtu anatakiwa kupata stahiki yake hapati kwa misimu mitatu, maana yake tayari hapo mshachoma kwenye mapato na matumizi, si ndio?
Sawa. Yeah. Mm. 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 Ndio.
Mmepokea hela kutoka CRDB, nyie mmetoa kupeleka kwa mshindi? Hapana. Kombe la wanawake, bingwa anashinda JKT, mmempa chake mpaka sasa hivi? Hapana.
Mm. Mm.
JKT Queens wanajitutumua msimu mzima, wachezaji wanamaliza ligi, wanatawanyika kwenda makwao, hujawapa kombe. Sasa kama kombe hujawakabidhi,
Mm.
zawadi ambayo inabidi uwape sasa, kwamba kombe hili linaenda na milioni hizi hapa, iko wapi? Ina maana hesabu zikifanyika lazima kuna watu watatupisha ili uchunguzi uendelee. Na Kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa TFF kwa mwaka huu, lazima kutakuwa kuna mabadiliko makubwa ambayo yanakuja mbeleni, lakini amna TAKUKURU wanachoenda kukifanya sasa hivi ni kujipakulia minyama.
Okay.
Yaani tayari mpaka sasa hivi Young Africans walichokifanya ni kuchoma na kuanika kila kitu ambacho kinaendelea, na vitu kama hivi kishatokea tu, TAKUKURU wao hawahitaji kuitwa, wanakuja wenyewe. Bisha hodi pale Karume, ngongongo bwana, tuonyeshe sasa kompyuta hii hapa, hesabu ziko wapi? Wanaenda kwa basa pale, hesabu zetu hizi hapa sheki, tumeingiza hiki hapa. Kumbuka TFF inapokea pesa kutoka FIFA, ina miradi yake tofauti tofauti, imefanya zile tunazoona project zimefanyika Tanga, Kigamboni, zile tumepata kutoka FIFA moja kwa moja.
Yes. Ndio. Yeah.
Hatujai kuambiwa imekosti kiasi gani kufanya zile project zimekamilika, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwa nini hamweki hesabu wazi? Mnafanya ujenzi, kwa nini hamweki wazi? Maanake mnatengeneza mazingira ya kupokea bilioni 100 alafu mnatumia bilioni 50 kumaliza project, alafu mje mtuambie tumetumia bilioni 100 kikamilifu. Kwa sababu gani hamkutuwekea hesabu wazi, si ndio?
Yes. Ni kweli.
TAKUKURU wanakuachaje?
Ni ngumu kukuacha.
Na TAKUKURU hatakuja kukuuliza maswali kama hivi, watakwambia nyanyuka, kaa pembeni, pisha uchunguzi, tukae sisi tufuatilie.
Uchunguzi. Okay.
Kwa kipindi chote wako madarakani, na uza uza lazima. Mimi naweka nukta hapo.
Bana, TFF mikononi mwa TAKUKURU na mimi naweka nukta hapo. Mimi nikushukuru sana Diego.
Shukrani sana.
Asante sana bro. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.